Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Tuanza wa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendee mpenzi wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, kisomo ambacho kiko mbele yetu ni mada nzito sana ndugu zangu Waislamu, ni mada nzito ambayo inapiga ni kama vile mkuki ndani, unaingia kabisa ndani ya roho. Ukitazama hali ambayo jamii imeelekea, matatizo ambayo yamekabili hasa vijana wetu ndugu zangu Waislamu, aliwat, masala tete ndugu zangu ya kuingiliana wanaume kwa wanaume, jambo linaumiza ndugu zangu Waislamu. Vijana wetu ambao tulitegemea tutapata maimamu miongoni mwao, watatokea viongozi miongoni mwao, lakini leo maskini wamekumbwa na balaa hilo. Aliwatu ndugu zangu, jarimatun shania, ni kosa na ni dhambi iliyokuwa kubwa, wafahishatun qabihatun, na ni uchafu mbaya wa hali ya juu. Failuha, sikiliza vizuri ya maneno, mwenye kuangukia katika janga hilo, mwenye kuangukia katika balaa hilo, mal'unun mujrimun fasikun, mwenye kuangukia katika janga hilo, huyo anaipata laana, anakuwa ni mlaanifu, amelaaniwa na Allah tabaraka wa taala, ni mtu muovu wa kupita kiasi, fasik. Lakini ndugu zangu, yote hayo kwa nini? Kama tutakavyosikia hapa ndugu zangu Waislamu, laana ndugu zangu inapotajwa, bado tungali wadogo, tulikuwa na tunafunzwa na wazazi wetu na tunaelezwa kwamba ukikosa radhi ya mzazi basi umeipata hasara ya dunia kadhalika na akhera. Hebu fikiria, hiyo ni radhi ya mzazi. Sasa fikiria mtu kupata laana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ndiye maana suala hili ndugu zangu lina uzito wa kipekee. Al-Imamu Suyuti rahimahullah Akatupa maelezo mafupi ndugu zangu ya kutuonyesha asili ya jambo hili. Tunasema sisi Warundi katika lugha yetu inkomoko y'ijambo, yani asili kabisa, chimbuko ya jambo hili. Akasema palikuwa miji miwili, kwa lugha nyepesi ya kueleweka inaitwa ni Sodoma na Gomora. Miji hiyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala aliwaneemesha kwa neema ya matunda aina tofauti, ikawa hali hiyo inawavutia wageni, watu wanakuwa na hamu ya kutembelea miji hiyo. Lakini hilo jambo la kupata wageni mara kwa mara likawa ni kero kwa wenyeji wa miji hiyo. Kwa hivyo haraka wakajifunza, tutafanya mbinu gani ya kuwafukuza wageni wasirudi tena kuingia katika miji yetu. Waja wa Allah. Anaendelea anasema al-Imamu Suyuti ya kwamba hapa walipokaa chini watu wa miji hii wakifikiria ni mbinu gani watakayoifanya kwa minajili ya kuwafukuza wageni wasije kuneemeka na matunda yao, sheitani hakuchelewa, akaja kwa sura ya kijana mbichi, kijana mzuri, mavazi mazuri, sura nzuri, maumbile mazuri, akaja mpaka katika mji hule. Walivyomuona kuwa ni mgeni, wakampokea kwa sura mbaya tu, wakampokea kwa roho mbaya, maana hawana shida ya kupokea mgeni. Kwa hivyo sheitani kwa sura ya binadamu akawasogelea yeye mwenyewe ili kuwapa fikra. Sikiliza asili ya hili jambo. Kwa hivyo anapoangukia mtu katika janga kama vile hili, aelewe asili yake na aelewe ni njia gani ambayo ameelekea. Yule yule kijana ambaye ni sheitani kwa sura ya mwanadamu akawaomba vijana wa mji ule wamtekelezee jambo hili ambalo tunazungumzia leo, aliwat, kumtumia sehemu zake za nyuma kinyume na maumbile. Wale watu walivyolitumia hilo jambo, papo hapo ikawajia fikra ya kwamba aha, tumepata njia nzuri ya kuwafukuza wageni. Kwa hivyo kila mgeni, sawa mwanaume au mwanamke, akiingia tu mjini kwetu tutamfanyia hili jambo ili hata siku nyingine asirudi tena kutembelea katika mji yetu. Sikiliza ndugu zangu Waislamu, shaitan. Kwa hivyo akiangukia katika balaa kama vile hili, aelewe ya kwamba yeye ni mfuasi wa shaitan, tayari ameifuata njia yake. Sasa watu wa miji hiyo, ndugu zangu Waislamu, waliendelea na kitendo hicho. Akija mgeni anafanyiwa hivyo hivyo, akija mgeni wanamfanyia hivyo hivyo, mpaka Allah tabaraka wa taala ikabidi sasa watumie mtume miongoni mwao, Nabiyullahi Lut alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii, ndugu zangu, alivyokuja akaanza kazi ya dawa, na kazi kubwa aliyokuwa nayo ni kuwatahadharisha umma wake na janga kama vile hilo, kuwatahadharisha waja wa Allah na balaa kama vile hiyo. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani katika suratu Al-A'raf aya ya 80 hadi 81, kauli ya Allah, walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina. Nabii wa Allah akaja akawaelekea ndugu zake akawaambia, Allah anatuambia na waeleze, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waeleze umma wako, walutan, waeleze habari ya mtume Lut, idh qala liqaumihi, alipozungumza kuwaambia umma wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Sikiliza vizuri aya hii. Kwa nini mnaendea matendo machafu ambayo hajapatikana kiumbe, hajapatikana Hakukutangulieni yoyote katika viumbe katika kufanya tendo kama vile hilo. Innakum lataatuna rijala shahawatan min duni nisa, mmekuwaje nyinyi mnakidhi shahawa zenu, mnatekeleza shahawa zenu kwa wanaume wenzenu kinyume cha wanawake? Hamuoni kwamba hilo ni balaa? Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu ambao wameruka mipaka katika kumkosea Allah. Haya yalikuwa ni maneno ndugu zangu Lut alayhi wa ala nabina salatu wasalam, anawakumbusha ndugu zake, anawakumbusha umma wake, anawaelekeza. Lakini majibu yaliyotolewa ndugu zangu Waislamu yalikuwa ni majibu mazito, majibu mazito. Wakamwambia katika lugha fupi katika surati Al-Hijri, awalam nanhaka anil alamina, wewe unatukataza tusiwafanyie haya, tushakwambia hatutaki mgeni katika mji wetu, hatutaki mgeni katika mji wetu, tushakukataza. Watu kutoka sehemu wanakotoka ati wanakuja katika mji wetu. Lakini ndugu zangu, hichi kitendo walikuwa wanawafanyia watu baki, lakini kwa yale mazoea walijikuta mpaka yakawageukia, wakawa wao kwa wao, baina yao wanaume kwa wanaume, wakaanza kufanyana hilo tendo, likawa tayari janga, ndugu zangu Waislamu, limeanza. Leo watukufu Waislamu, leo ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kusikitisha. Nabii wa Allah alivyoona jinsi watu wamepita mipaka, aliendelea kuwalingania wao, wakapita wakaruka mipaka, wakazidisha katika maasi, mpaka kafikia wakati Allah tabaraka wa taala akachukua uamuzi wake jalla waala wa kusimamisha, wa kukatikiza kile kitendo katika miji ile, kuangamiza. Wakati huyo ndugu zangu Waislamu, Allah akawaagizia malaika wawili wakateremka kwa sura ya binadamu. Nifate vizuri hapa, ndo tunaingia kwenye kisomo. Kwa sura kabisa ya binadamu wakaja nyumbani kwa nabii wa Allah Lut alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Waja wa Allah, Mtume Lut alikosa amani kuwaona ni wanaume wawili, hajajua kwamba ni malaika. Hofu ilimuingia ndani ya nafsi, huzuni ikaingia ndani ya nafsi yake, akawapokea haraka wageni wake, akawaingiza ndani mbio haraka, ili kaumu yake wasiwaoni, maana wakiwaona tu watakuja. Lakini ndugu zangu, kikulacho kiko nguoni mwako. Kumbe mke wake njama moja na wale jamaa wenye kumwasi Allah, na walikuwa wameshaongea, wamepanga njama kabisa. Anawaambia siku yoyote kuna wageni wanakujaga hapa, wanaingia siri, mwe hamuwaoni. Sasa tutajuaje kama kuna wageni? Sasa mwe mkiona tu nimekonga moto tu, mkiona moshi umepanda, mjue kwamba nyumbani kuna wageni. Mama alivyoona wale wageni, haraka akaingia uani, kawasha moto, weka kuni mbichi, moto moshi ukapanda. Fumba fumbua, nabii wa Allah Nuh Lut anashtuka, anasikia mlango umejaa watu, wako kwenye mlango, watu wako mlangoni. Akashangaa. Ndugu zangu, wallahi mwanamama akiharibika, umma unakwenda vibaya sana, umma unakwenda vibaya. Tazama, nabii haelewi wamejuaje, kumbe mke ndani ndo kaitoa siri. Watu wanabisha hodi, mlango unatikiswa, wanamwambia mzee fungua. Qala ya qaum, nabii wa Allah aliyasema maneno ya huzuni, ndugu zangu, haulai banati hunna atharu lakum. Wanachuoni katika tafsiri wamekwenda mbali sana, sio muda wetu. Nabii wa Allah anawaona watu waovu wako mlangoni tayari, wanatikisa mlango, wanaambia leta wageni, tunawahitaji, walete, la sivyo mzee tabomoa mlango hapa.
Akawaambia, mabinti zangu, mimi nimezaa mabinti wengi wako hapa, hunna atharu lakum, wale ndio safi kwenu. Mwenye hata ingalao yuko na mahari ndogo, pesa ndogo tu alete, yuko tayari kwa ajili ya kuwanusuru wageni wake, kwa ajili ya kuchunga heshima ya wageni wake, yuko tayari kuwaoza mabinti zake kwa watu ambao hata misimamo haiko sawa sawa. Hebu fikiria hilo jambo. Fattaqullaha wala tuhzuni fi dhaifi, maneno ya huzuni, anaambia jamani, muogopeni Allah, msinihuzunishi kwa wageni wangu, msinihuzunishi kwa wageni wangu. Alaisa minkum rajulun rashid, hivi kati yenu jamani amekosekana hata mtu mwenye busara? Amekosekana mtu ingalau mmoja wa kukuelekezeni, wa kukuzindueni? Hakuna hata mwenye ameelekea akukumbusheni, akuonyesheni kwamba hili jambo jamani mnataka kulifanya sio jambo sahihi. Mabinti wako mbele yao, lakini jibu lao qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Majibu ya kebehi, na ndio ulimwengu unavyokwenda hivi. Wakamwambia wazi, mzee, unafahamu ya kwamba sisi hatuna shida na mabinti zako, hatuna shida kabisa. Wa innaka, tashdidi hiyo, la ta'lamu ma nurid, bila shaka wewe unajua kinachotuleta hapa. Leta hao wageni, leta hao wageni, ndio shida yetu tu. Tumeshapata ripoti kwamba hapa pana wageni, walete. Nabii wa Islam, huzuni imetanda ndani ya moyo wake. Qala law anna li bikum quwwa au awi ila rukni shadid. Huzuni maskini, huzuni. Na hii huzuni ndugu zangu ndiyo huzuni ambayo inapatikana. Hebu fikiria uwe na kijana wako mwenye hali kama vile hii, anapita barabarani, wallahi unatamani ardhi ipasuke. Nabii wa Allah anawaambia, ndugu zangu, ningekuwa na nguvu mimi leo, kwa kweli mwenyewe ningefungua mlango ningekufanyieni mambo makubwa sana, au ningekimbilia basi angalau kwenye nguzo kubwa ya kunisaidia mimi kukuondoeni hapa. Jamaa mlangoni wanaanza kutikisa mlango. Mzee, leta bwana aya na hadithi hizo bwana, peleka msikitini, lugha yetu hiyo, peleka msikitini. Hapa mzee, sisi tunataka hao wageni tu, hizo habari zako hizo ni zingine tu. Wale wageni sasa, ndugu zangu, walivyoona huzuni ya nabii wa Allah Lut imefika kileleni, maana anawaelekea anawaambia wageni, mmekuja kufanya nini katika huyu mji jamani? Huyu mji watu wameshaharibika, wameshapoteza maadili, hawana tena huzuni kwenye macho, mmetafuta nini kutaka kutembelea mji huyu? Walivyoona huzuni yake imepita, qalu ya Lut, ikabidi sasa wajitambulishe, inna rusulu rabbi, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, kwa Mola wako. Lugha nzito hiyo, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako mlezi. Lakini mimi kitu kilinishtua ni hii tafsiri hapa. Sikiliza hii lugha ambayo ya Qur'an, lan yasilu ilaika, sio ilaina. Wallahi Qur'an ni muujiza, kitabu kina maraha ndugu zangu Waislamu. Wanaotafutwa ni wao, lakini lugha yao wanamtuliza nabii. Tulia mzee, usiwe na wasiwasi. Lan yasilu ilaika, hakuna baya litakalo kugusa, sio litakalo tugusa sisi, maana wao wanajielewa, wanafahamu ya kwamba hakuna atakayewagusa. Sasa wanamtuliza khitabu, wanaielekeza kwa nabii wa Allah, kisha wakatoa sasa siri, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun. Sasa mzee, tunatoa amri ya kwamba usiku wa leo unaondoka wewe na familia yako, unaondoka wewe na ahli yako, mnaondoka, lakini kwa sharti mkiondoka asipite hata mtu mmoja kugeuka kutizama nyuma, pamepita kitu gani huku kinachoendelea. Hakuna hata mmoja asigeuke. Lakini wakaweka istithna, illa mraatak, Ndio maana tunasema ndugu zangu, jifiche ujuavyo, maadama unamuasi Allah. Tunasema nyumbani huko unajificha mshamba la karanga, mgongo utaonekana. Allah anatoa amri, malaika wanamwambia nabii wa Allah, isipokuwa mke wako. Kwa nini? Yeye yatamkuta yatakayowakuta watu wako. Hakuingia mwa hicho kitendo, lakini kusaidizana na watu wa maasi, balaa ikiteremka haikuachi, itakupitua tu. Kisha wakamtuliza wakamwambia, inna mawidahum subh, tulia, ahadi yao ni leo asubuhi, alfajiri leo habari yao inapatikana. Nabii wa Allah kama kwamba anaona muda wa asubuhi ni muda mrefu, kwa nini adhabu isiteremki sasa hivi? Watu waovu hawa. Wakamtuliza, alaisa subhu biqarib, tulia msi, asubuhi haiko mbali, hivi karibuni watamjua Allah ni nani. Falamma jaa amruna, Allah anasema ndani ya Qur'ani, ndugu zangu, katika surati Hud, ilivyokuja amri yetu, ja'alna aliyaha safilaha, ilivyokuja amri yetu tulijalia juu pakenda chini na chini pakenda juu. Yaani hili jambo ndugu zangu, asira ya Allah ni kubwa kupita kiasi, kubwa kupita kiasi. Allah angeteremsha adhabu ingetosha tu, lakini alitumwa malaika Jibril kama baadhi ya wafasiri wanavyosema, kakata ile ardhi yote, kaipandisha kwanza, watu wakachomeka kwenye jua, kisha akawateremsha juu pakenda chini, chini pakenda juu. Aliyepita eko jana, akipita leo haoni hata mti hata mmoja wala nyumba wala athari yoyote. Asira ya Allah kwa wenye kufanya tendo hilo, ndugu zangu Waislamu, asira ya Allah kwa wenye kufanya tendo hilo. Mtu anataka alifanya akalichukulia kwamba ni jambo sana, balaa sio kwa ya kawaida. Allah anasema ja'alna aliyaha safilaha, ingetosha hiyo adhabu tu ndugu zangu, lakini Allah akaendelea anasema wa amtarna alaiha, tukawateremshia hiyo miji hiyo hijaratan min sijilin mandud, tukawateremshia mawe magumu yanatoka ndani ya moto wa Jahannam, alafu musawamatan inda rabbika, kila jiwe kama kwamba lina alama, hili linamuhusu hule, linamuhusu fulani na hili linamuhusu fulani. Hakuna atakayenusurika, hakuna atakayekwepa, hakuna cha ujanja, wataangamia wote ndugu zangu Waislamu. Lakini kama asili ya Qur'ani, watu wengi wakisikia hivi wanakwambia hizo habari ni habari za watu waliopita, habari za watu wa kale, hizo zimezungumzwa. Qur'ani haina, hakuna ujanja wala nafasi ya kukimbilia. Allah mwisho tunasema si Wafaransa, terminaison ya Qur'ani ndio inakuwaga na utamu wake. Ile mwisho sasa wa Qur'ani ndio panakuwaga ladha yake. Allah akasemaje? Wama hiya minadh-dhalimina bibaid. Waambie ewe Mtume Muhammad, hizi habari tunazungumza watu wa Mtume Lut na mnavyo walivyoangamizwa, lakini na madhalimu wa umma wako watakaoruka mipaka katika umma wako. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid, wafahamishe ya kwamba madhalim watakaoangukia janga hilo, watakaoangukia balaa hiyo ya kaumu Lut, kitendo cha ushoga. Sisi nyumbani kuna majina yanatumika, wanaitwa wengine pede, wengine wanaitwa kabongo, pana majina tofauti, majina aina tofauti. Allah akasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, wafahamishe madhalim si mbali, si mbali watamjua Allah ni nani. Watukufu wa Islam, hii ni tangazo, ni declaration solennelle kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anawapa habari ya kuwaonyesha kwamba wafanye wanayofanya, lakini wajue ya kwamba jicho la Allah liko juu yao Na si mbali, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, si mbali kwa madhalim, watamjua Allah tabaraka wa taala ni nani. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika kufasiri hizi aya akatupa maneno mazito katika hadithi imepokea Imamu Ahmad. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam maneno madogo tu, lakini akasemaje ndugu zangu? Laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Allah keshamlani atakayetenda kitendo cha kaumu ya Lut. Allah keshamlani mwanaume kwa mwanaume, Allah keshamlani. Mtume akakariri hilo neno ndugu zangu mara tatu kuonyesha uzito wa hilo jambo. Na laana ndugu zangu, kama tulivyosema, lina uzito wake. Wakalifasiri wafasiri neno al-laana ni atardu wal-ibadu an rahmatillahi tabaraka wa taala, ni mtu kutengwa, kufukuzwa na kuwekwa mbali na huruma wa Allah tabaraka wa taala. Utaishije katika hii ardhi bila kuwa na huruma wa Allah? Utaishije katika dunia hii bila kuwa na huruma wa Allah? Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu anatembea na taa lekundu limeshawaka juu ya kichwa chake, wakati wowote ule msiba mkubwa unaweza ukamteremka. Taa lekundu, kukosa huruma wa Allah. Bali wengine wanasoma wakienda mbali wakasema dhambi ambayo imeshindikizwa na laana, wakati wa deliberation, wakati wa msamaha wa Allah utatolewa, wa kuwatoa watu ndani ya moto wa Jahannam, kuwaondoa ndani ya moto msamaha wa Allah, waliofanya dhambi na shindikizwa na laana, malaika watu wasogelea, malaika hawasogelei. Kila wanamsema huyu kweli ni Muislamu, ni Muislamu, alikuwa anasali, lakini alikuwa ni shoga huyu. Huyu hukumu yake tunamwachia Allah mwenyewe. Msamaha wa Allah, huruma wa Allah utakuwa mbali na watu kama vile hawa. Ndugu zangu Waislamu, ndiye maana Mtume akaweka mkazo laana mara tatu, atakayetenda kitendo cha kaumu Lut muweni, atakayetenda amelaaniwa, atakayetenda kitendo cha kaumu Lut. Katika hadithi nyingine ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, amesaisha Al-Albani, mtume akasema man wajadtumuhu. Sikiliza vizuri haya maneno, lugha iliyokuwa wazi, maana kuna wakati mwingine unaweza ukatoa hadithi, mtu anakuambia tunasikia ni kweli ni sahihun lakini ghairu sarih. Maana kuna watu wajanja sana mwa hii dunia, anakuambia hadithi ni sahihi lakini haiko wazi, sahihun ghairu sarih. Unamtizama bwana we, hoja za kishetani hizo. Sasa mimi nakupa maneno ya mtume ni sahihun sarihun, hakuna ujanja kwa kuweka huku. Man wajadtumuhu, mtume anasema yule mtakaye mkuta yaamalu amala qaumi Lut, akitenda kitendo cha qaumu Lut, tufanyeje ya Rasulullah? Faktuluhu, faktuluhu. Bali ikaja riwaya nyingine, faktulu lfaila walmafula bihi, muue huyo. Lakini nikisema hivi watu waelewe vizuri, sio muone mtu barabarani wewe mwenyewe ndio uchukue panga uende nyuma yake eti nilimsikia Sheikh anasema tuwaue. Kuna mahakama ambayo inahusika, na sina shaka nchi yetu hii tukufu Allah tunamuomba aipe aizidishie amani ambayo mko nayo. Wallahi sisi kwetu Burundi tunawasikilieni wivu sana, sema nchi kisi imetulia shwari kabisa. Ndio maana jamani, hii amani ambayo mnayo ni dua na muichunge ndugu zangu Waislamu, wallahi ichungeni hii neema, wallahi ichungeni hii neema. Unajua mtu kama hujajua uzito wa kitu muulize mwenye ashakipitia, tuulize si Warundi. Na mtu unakimbia, mama yuko uani, mtoto yuko chumbani amelala, wallahi kombora zinaanguka, masasi yanaanguka, anakosa muda Wa kuingia ndani kumchukua mtoto, anaamua kwenda, anamwacha mtoto, anamwacha mtoto kitandani. Wallahi, anaenda njia nzima, anaenda analia, hawezi kurudi nyuma akamchukua mtoto. Chungeni hii neema, ndugu zangu Waislamu, na imani nchi yetu itukufu, hili jambo halina nafasi. Rais wetu kule, ndugu zangu Waislamu, aliyatoa maneno yaliyokuwa wazi. Mheshimiwa Ndayishimiye aliyatoa maneno yaliyokuwa wazi kuwafahamisha kwamba jamani, mila yetu sisi Warundi haikubaliani na hili jambo. Maana palikuwa shinikizo limekuja kama juu ya kichwa bana, na mwe lazima muwape uhuru. Akawaambia hapa hapafanyiki kitu. Na imani na huku kwetu ni hivyo, hata kwenye katiba mimi nawaza, au sio mashehe? Naam. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, acha tusimamie hapa kutokana na programu ambazo zinaendelea. Allah tabaraka wa taala tunamwomba tuhifadhi na atuhifadhie vizazi vyetu, atukinge na balaa kama vile hizo, atupe mwisho uliokuwa mwema. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.